Husika. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, Ummy Mwalimu ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha vituo vya afya na hospitali vinakuwa na dirisha maalum litakalowawezesha wazee kupata huduma kwa haraka bila usumbufu kama walivyofanikiwa mkoani Dodoma. Waziri Mwalimu ametoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji wa wananchi kujiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF uliofanyika katika kata ya Nyangamala, halmashauri ya wilaya ya Lindi, na kuzitaka halmashauri hizo kuwapatia kadi za CHF wazee wote wasio na uwezo. Mwandishi wetu Utegele Ibrahim kutoka Lindi na taarifa kamili.
Katika hotuba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee iliyosomwa kwa niaba yake na mkuu wa mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana kwenye uzinduzi huo, amesema uhamasishaji uende sanjari na uandikishwaji wa kaya mpya, na mara baada ya zoezi hilo kukamilika kwenye halmashauri zote 20 zilizokusudiwa apewe matokeo ya uandikishaji wa kaya hizo mpya ndani ya siku 7.
Zoezi hili la uhamasishaji lihusishe wenyeviti wa bodi za huduma za afya CHSB katika halmashauri zote ili waweze kuchukua kero zinazowahusu wananchi na kuziwasilisha kwenye bodi zao. Hili nalo ni juu ya taarifa. Mwisho, fedha zinazotokana na mifuko ya uchangiaji wa huduma za matibabu zikiwemo NHIF, CHF na papo kwa papo zitumike kuboresha huduma, hususan ununuzi wa dawa za ziada ili kuepusha mapato kwenda kwingine kusikohusika. Serikali itachukua hatua kali kwa mtoa huduma ambaye hatazingatia haya maelekezo niliyoyatoa.
Akitoa salamu za kaimu mkurugenzi mkuu wa mfuko wa bima ya afya Michael Mhando zilizosomwa na mkurugenzi mifuko ya afya ya jamii Eugene Mikongoti kwenye uzinduzi huo, amesema jumla ya kaya 14,973 zimeandikishwa mkoani Lindi kujiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF hadi kufikia Septemba mwaka jana, kati ya kaya zaidi ya 225,900 zilizopo mkoani humo, sawa na asilimia 6.6.
Mhimize matumizi sahihi ya fedha za uchangiaji. Fedha za uchangiaji ni NHIF, CHF, tele kwa tele na papo kwa papo. Nimesema kwenye mkoa wako kwenye mwaka huu tumelipa jumla ya shilingi milioni 238,720 imelipwa kama tele kwa tele. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba fedha hizi zinatumika kununua dawa, vifaa na vifaa tiba ili kuboresha huduma. Mwananchi huyu aliyechangia na atakayechangia hapa leo akienda hospitali basi asikose dawa na vifaa tiba.
Ali Mawila na Zainabu Pando, wakazi wa Nyangamala, wanazungumziaje juu ya uzinduzi wa kampeni hiyo?
Katikati hapa ilikuja ikasinzia, tegemea mtu anaweza akata bima ya afya, matokeo akienda katika kituo cha afya anaonekana dawa hazipo. Akiwa anakata bima, akienda katika kituo cha afya akiambia dawa hazipo. Ikaona sasa watu yani afadhali waende katika maduka ya watu binafsi kama wazee pharmacy kuliko kwenda pale kituo cha afya. Tatizo ukienda pale unakuwa na kero kubwa sana, huduma hawapati iliyokuwa bora.
Kama unaumwa wanakuambia nenda huko katika maduka mpate dawa. Kama unaenda hospitali upate kitu, ndio unarudi na homa tu.
Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni Utegere Ibrahimu wa TBC.